Sawa, tuendelee. Tumalizie ile misingi ya maneno ama tunaanza misingi ya maneno, maswali na majibu. Hatukuwa tumeanza vizuri jana, si ndio? Onyesha viambishi awali na tamati katika sentensi alimchezea. Si unajua vizuri kutafuta mzizi, unanyambua lile neno alimchezea, si ndio? Unaweza kunyambua linakuwa nini? Alimchezea inakuwa chezesha vizuri. Nini tena? Nyambua. Chezeshwa. Chezea. Cheza pia iko. Kwa hivyo unapata mzizi ni cheza. Kwa hivyo ukiangalia viambishi awali vinakuwa ni a, li na m, si ndio? Alafu viambishi tamati ni e na a. E na nini? Na a. Swali la pili la 2007, ainisha viambishi katika neno kujidhiki. Kujidhiki. Lakini hata kabla hatujafanya kujidhiki, tulisema jana viambishi awali hutokea kabla ya mzizi wa nini? Wa kitenzi, si ndio? Na tamati hutokea baada ya mzizi wa nini? Wa kitenzi. Kwa hivyo lazima ujue pia mzizi ni sehemu ya neno ambayo haibadiliki, si ndio? Au unasema ni sehemu ndogo sana ya neno ambayo haibadiliki lakini imejisimamia kimaana, si ndio? Au ina maana kisarufi. Kwa mfano pale katika neno hilo alimchezea, ile a ni kiambishi awali cha nafsi ya tatu nini? Umoja, yani yeye. Li ni kiambishi awali cha wakati uliopita. M ni nini? Nafsi ya tatu umoja, unaweza kusema yabwa. E ni kiambishi tamati cha mnyambuliko wa kitenzi katika kauli ya kutendea. Kisha a ni kiishio, si ndio? Napenda kama ukisema kiishio. Kwa hivyo tulikuwa 2007, ainisha viambishi katika neno kujidhiki. Kujidhiki iko katika ile ku ni kiambishi cha ngeli, yaani kitenzi jina katika ngeli ya ku ku. Unasema tu ni kiambishi cha ngeli, au unaweza kusema ni kitenzi jina ngeli ya kuku. G ni nini? Kirejeshi. Vizuri, unarejelea ule mtenda au mtendaji. Na dhiki ni nini? Ndio mzizi. 2008, tambua mzizi katika neno msahaulifu. Mzizi ni nini? Sahau. Fafanua maana ya mofimu huru. Mofimu huru ni kipashio kidogo zaidi cha lugha ambacho kimejisimamia kimaana. Na pia kuwa tunasema kuwa akiwezi kufanya nini? Kugawanywa zaidi, si ndio? Wakati niliangalia hivyo vitabu vyenu, ukiangalia watu hawasaishi wakati niko hapa. Ndio maana nilijua ulikuwa unaandika jibu nikiwa hapa. Hawasaishi kwa kalamu nyekundu. Utajuaje kama ulipitia ile kazi? Utajuaje kama umepitia kazi? Na wakati unakosoa kama umefanya makosa pale, upasi kukosoa kalamu nyekundu, unakosoa kalamu ya rangi nyingine, si ndio? Au unaenda mwishoni mwa karatasi hiyo unaanza marudio, si ndio? Unaandika tena upya. Kuwa na mpango, kuwa na mpangilio mzuri. Tuendelee. Toa mfano mmoja wa mofimu huru. Tulisema kuna mwalimu, unaweza kusema kuna baba, kuku, kalamu, kiti, sisi. Tambua kiambishi awali na tamati katika neno alaye. Kiambishi awali ni a na viambishi tamati ni viwili, a na nini? Na ye. Kwa hivyo mzizi ni la. 2011 ni ainisha viambishi katika kitenzi tutaonana. Tayari ukinyambua tutaonana katika kauli mbalimbali unaweza kupata nini ndio tupate mzizi kwa urahisi. Tutaonana. Kuna onewa, si ndio? Aha, kuna nini? Oneshwa. Oneshwa. Hakuna oneshwa. Ha? Hakuna kitu kama onyeshwa, ha? Kuna onyeshwa, si ndio? Aha, nini tena? Hata tukiwa hapo unaona mzizi ni on. Si unaona? Mzizi ni on. Kwa hivyo viambishi awali ni tuta, si ndio? Na viambishi tamati ni an na a.
Kwa hivyo tu ni kiambishi awali cha nafsi ya kwanza wingi, yani sisi. Ta ni kiambishi awali cha wakati ujao. An pale katika viambishi tamati ni viambishi tamati vya mnyambuliko, au huwa napenda kama mwanafunzi anasema tu ni kauli, na ni kauli ya kutendana. Sema tu ni kauli utapewa. A ni kishio. Kwa hivyo baada ya kuambiwa uonyeshe viambishi awali na tamati, unavitaja na kisha unafanya nini? Unaviainisha wakati wote katika mtihani. Usionyeshe tu upande ambao ni rahisi kuonyesha awali na tamati, lazima uende uviainishe. 2012, ukitoa mfano fafanua dhana ya mzizi wa neno. Mzizi wa neno ni nini? Ni sehemu ya neno ambayo haibadiliki na inayobeba maana ya kimsingi. Si unaona wakati tunanyambua haibadiliki na inabeba maana ya kimsingi. Kumbuka kuwa kuna mzizi huru na kuna mzizi nini? Kuna mzizi tegemezi au unaweza kuitwa mzizi funge, vile utataka. Mzizi huru ni kama vile baba, mama, nzuri, si ndio? Sahau. Mizizi tegemezi au mzizi funge ni kama vile som katika nini? Soma. Hauwezi ukajisimamia peke yake, si ndio? Aha. Lazima uambishwe viambishi. 2017, bainisha mofimu katika neno atamnywea. Atamnywea wakati unajua nashangaa umefanya ile kazi, nikiangalia ile kazi neno hili sijaona mtu amelinyambua pale kunionyesha namna ambavyo amepata mzizi. Unapaswa kuwa unanyambua basi tunafanya marudio sasa. Unapaswa kuwa unanyambua katika kauli mbalimbali. Ndio sasa nione vile jinsi umepata mzizi, ndio ukapata vile viambishi, ndio ukaenda awamu nyingine ukaainisha. Atamnywea inakuwa nyambua, nyweshwa, amemnywea. Kwa hivyo ukiangalia ni sehemu gani ambayo inabadilika? Wewe umeandika mzizi ni nini? Hapo kwangu umeandika ni nywe peke yake. Kwa nini na kuna ile e bado haijabadilika? Kwa hivyo kuna neno ambalo hatujanyambua. Atamnywe inatokana na neno lipi? Si ni kuna kunywa. Aha. Kitenzi kingine ni kunywa ama ni kunywiwa? Si unaona sasa? Ukiongeza ile e uwezi ukafanya nini? Ukaweka hii katika mzizi, inakuwa tu hizo herufi tatu. Si ni sawa? Hizo nywe tatu. N Y W ndio mzizi. Kwa hivyo viambishi awali ni a, ta na m, si ndio? Tamati ni e na e. Na hapa hujaambiwa hata viambishi awali na tamati, umeambiwa ubainishe nini? Mofimu. Kwa hivyo a ni mofimu ya nafsi, au a inaweza kuwa ni mofimu ya ngeli. Wakati unazungumzia nafsi utasema ni nafsi, ni mofimu ya nafsi ya tatu umoja, yeye, au unasema tu ni ngeli, unapewa. Ta ni mofimu ya wakati ujao. Kwa hivyo wakati unajibu lazima uandike pale ni mofimu ya nini, kwa sababu umeulizwa mofimu. Ma ni mofimu ya mtendewa, au unaweza kusema inaonyesha ya bwatendewa, yani ile shamirisho kitundu, lakini sema tu ni mofimu ya mtendewa. Ile nywa ya pale katikati NYW ni mzizi.
Wa kitenzi. E ambayo inafuata peke yake ni mofimu ya kauli au unaweza kusema ni mofimu ya mnyambuliko. Hii ni kauli ya tendea. Kisha a ni mofimu ya kiishio. Pole. Tuendelee. Andika neno lenye mofimu zifuatazo: nafsi ya kwanza wingi, wakati uliopita, yabwa, mzizi, kauli tendesha, kauli tenda. Pale unaweza kupata neno kama tuliuchezesha au tulimsomesha. Ile ndio kauli ya kutendesha ile esh, ile a ni kauli tenda. Kauli tenda ni kiishio, unaelewa? Pia unaweza kusema tuliliendesha. Katika kauli ya tendesha, kumbuka katika ogopa kuna maneno kama ogofya. Kwa hivyo tuliwaogofya, ile fia inaweza kufanya katika kauli ya kutendesha pale tuliwaogofya. 2016, tambua kiambishi awali na tamati katika neno alalaye. Kiambishi awali ni a, si ndio? Na tamati ye ama aye. Ukinyambua ulipata nini? Ulipata aye. Kuna lala. Lalisha nini? Mtoto. Kwa hivyo ni aye, si ndio? Ni aye. 2017, tunga sentensi mbili kuonyesha matumizi mawili ya kiambishi o. Na nitakuambia matumizi mbalimbali ya kiambishi o katika sentensi, kwa sababu umeambiwa utunge sentensi mbili. Kwanza, kiambishi o ni kirejeshi cha nafsi ya tatu wingi. Kwa mfano, wanafunzi waliofika wataadhibiwa. Pili ni kirejeshi cha ngeli ya ui, umoja. Kwa mfano, mguu uliotibiwa umepona. Tatu ni kirejeshi cha ngeli ya u ya. Mfano katika sentensi, ugonjwa huo ndio uliotibiwa. Pia ni kirejeshi cha ngeli ya uzi, umoja. Ufa uliozibwa ulivutia. Ni kirejeshi cha ngeli ya uu, wema uliotuonyesha ulivutia. Nitarudia. Kwanza ni kirejeshi cha nafsi ya tatu wingi. Wanafunzi waliofika wataadhibiwa. Katika kitenzi waliofika, ile o ndio inaonyesha nafsi ya tatu nini? Wingi. Pili, kirejeshi cha ngeli ya u i umoja. Mguu uliotibiwa umepona. Ile o katika uliotibiwa ndio inaonyesha ngeli ya u i umoja. Kiambishi o pia huonyesha ni kirejeshi cha ngeli ya u ya. Kwa mfano katika sentensi, ugonjwa huo ndio uliotibiwa. Kwa hivyo ile o katika uliotibiwa inaonyesha ngeli ya u ya. Pia ni kirejeshi cha ngeli ya u zi umoja.
Kwa mfano katika sentensi ufa uliozibwa ulivutia, ile o katika uliozibwa ni kirejeshi cha ngeli ya u u. Kwa mfano katika sentensi wema uliotuonyesha ulivutia, katika kitenzi aliotuonyesha. Kumbuka wakati unaandika ngeli lazima uandike kwa herufi kubwa. Pia kiambishi o huonyesha nomino, yaani huonyesha tokeo la kitu, tokeo la nomino. Mti umetoa zao lingine katika zao ile o. Pia huonyesha kinyume, au ukipenda unaweza kusema huonyesha hali ya kutendua. Mwangi alichomoa mkuki ardhini, katika ile alichomoa. Pia o huonyesha mazoea. Mpira ushonwao ucheza, ile o yani inaonyesha mazoea mara kwa mara. Pia o huonyesha ufupisho wa umilikaji, nafsi ya pili. Mwanao amewasili, o yani mwana wako unamiliki, au mkeo yuaja, ile o. Kwa hivyo ni vizuri kila wakati unashinda ukirudia kusoma kuhusu kile kiambishi o ndio uweze kukumbuka. 2018, andika neno lenye muundo ufuatao, alama moja. Kwanza, kiambishi ngeli wakati uliopita, mzizi, kauli tendwa, kauli tenda. Nilikwambia kauli tenda, si nimekwambia ni kishio. Kwa hivyo utakuwa na neno kilinunuliwa au aliarifiwa au walitembelewa au zilijengwa. Nitarudia: kilinunuliwa, aliarifiwa, kilitembelewa, samani, walitembelewa na zilijengwa. Nitarudia tena kwa sababu nimekosea hapo. Kuna kilinunuliwa, aliarifiwa, walitembelewa na zilijengwa. Kiambishi cha wingi na mzizi, hiyo ilikuwa rahisi sana. Mikate, kuna mi na kuna kate. Hata kwanza ningekueleza vizuri. Unaona pale tumesema yale maneno pale kiambishi ngeli wakati uliopita, si ndio? Neno la kwanza ndio uelewe vizuri vile imeenda, ndio ugawanyishe vizuri. Kiambishi ngeli katika kilinunuliwa ni ki. Wakati uliopita ni li. Mzizi ni nini? Nunu. Kauli tendwa ni liu, na kauli tenda si nimekwambia ni kishio ni a. Aliarifiwa a ndio kiambishi ngeli, li ni nini? Wakati uliopita. Mzizi ni arif. Iw ndio kauli tendwa, kauli tenda ni a. Walitembelewa, ile wa ni kiambishi ngeli, li ni wakati uliopita, tembe ni mzizi, leu ni kauli tendwa na kauli tenda ni a. Katika zilijengwa, zi ni kiambishi ngeli, li ni wakati uliopita, jeg ndio mzizi, JENG. W peke yake ndio kauli tendwa na a ni nini? Kauli tenda ambayo ni kishio. Kwa hivyo unapaswa kugawa. Kwa hivyo lazima kila moja iwapo iwe kitu fulani kisha li, si ndio? Kwa sababu ndio inawakilisha peke yake wakati uliopita. Ya pili nilikuwa nakwambia kiambishi cha wingi na mzizi, ndio maana nilikuwa nakwambia ni rahisi. Mikate, kuna mi na nini? Kate. Mi ni kiambishi wingi, mzizi ni kate. Viti, vi ni kiambishi cha wingi, ti ndio mzizi. Tusahau, tu ni kiambishi cha wingi, mzizi ni sahau. Kwa hivyo ukigawanya unaweka tu na unaweka kistari sahau. Nyufa, ny ndio nini? Kiambishi cha wingi. Ufa ndio nini? Mzizi. Vifo, V ndio kiambishi cha wingi, mzizi ni nini? Fo. Vizuri. V ndio kiambishi cha wingi, mzizi ni nzuri. Tu wingi, mzizi ni sali. Wasamehe, wa na kuna samehe. 2019, ainisha mofimu katika maneno yafuatayo. Asemavyo, mzizi ni nini? Sem. Vizuri. A unaweza kusema ni ngeli ya awa au ukasema ni nafsi ya ngapi? Ya tatu moja, yani yeye ambaye ndiye msemaji. Sem ni mzizi. A ni nini? A ni kauli, kauli ya kutenda au unaweza kusema kufanya. Vyo ni kirejeshi. Mwangwi. MW ndio umoja, yani ni umoja wa nomino. Angwi ndio mzizi. 2020, andika maneno yenye mofimu zifuatazo: umoja, ngeli ya ui, mzizi na kishio. Kwa hivyo ukate, ulete. Kama lete si ni ngeli ya ui, kisha mzizi ni let, kuna umoja u na kishio ni he. Ubebe, mchezo, mjini, mzozo, upande. Maneno ni mengi tu. Pili, kikanushi. Kiambishi ngeli ki vi umoja, mzizi kauli, yani kauli tendeka na kishio. Kwa hivyo hapo unakuwa na hakiliki au hakiandikiki. Hapo ndio mwisho wa maswali na majibu hayo. Kwa hivyo sasa.